Charles Ahoua inawezekana ikawa ni nafasi yake kuendelea kuandika hat-trick, kuibuka pia mfungaji bora, lakini pia MVP.
Ya, lakini muhimu kwanza ni ushindi. Ahoua asilete ubinafsi sasa kwenye mchezo wa kesho. Yaani asionekane yeye kama yeye anataka kupata mafanikio zaidi, na maana anataka kufunga mabao yeye kwa faida yake yeye, no. Atakuwa acheze kitimu kwanza, achezeshe timu kwanza kama kazi yake ya kwanza inavyosema. Baada ya hapo sasa hayo mafanikio binafsi yanakuja baadaye, kwa sababu Simba wanachokitafuta wakati huu ni taji. Na taji watalipata vipi? Kwa kushinda michezo yao yote ambayo imesalia. Sasa kama Ahoua atakuwa anaangalia yeye kwamba nataka nifunge mimi tu nipate mafanikio ya yeye kama yeye, hakuna faida yoyote upande wake mwisho wa siku. Hata kama atafunga mabao mengi sana, kama Simba haijachukua ubingwa, bado hawezi kupewa MVP kwa maisha ama kwa ligi ya Tanzania ilivyo. Ni ngumu sana kwa upande wake.
Ndio.
Kwa kitu pekee ambacho kitamfanya yeye awe MVP ni kuwa na performance bora kwa mechi zote ambazo zimesalia, kuanzia na mechi hii ya kesho ambayo wanacheza na Ken Gold, anaweza kafunga, ka assist, na mechi zile ambazo zitakuwa zimesalia za mwisho zile, anatakiwa kufanya vizuri katika hiyo michezo ili kama Simba anachukua ubingwa, yani MVP yake itakamilika kama Simba atakuwa bingwa msimu huu.
Ndio.
Bila ubingwa kwa Simba msimu huu, kwa mazingira ya ligi ya Tanzania, hawezi kupewa tuzo ya MVP.
Ndio.
Amini nakwambia Isa Suleiman. Ishu pekee ambayo itambeba yeye ni kuweza, yes, yani ni lazima achukue kombe, aiongoze Simba kuchukua kombe.
Ni lazima achukue kombe.
Kwenye ligi za wenzetu hii inawezekana, huwa tunashuhudia, inawezekana kabisa mtu timu yake imemaliza nafasi ya pili, lakini kama alikuwa na performance nzuri wanampa hiyo tuzo ya mchezaji bora, lakini mara chache. Sasa kwa Tanzania, Ahoua ili apate tuzo ya mchezaji bora ama MVP mwisho wa msimu huu, ni lazima Simba achukue ubingwa, sio yeye kuwa mfungaji bora haitampa hiyo tuzo. Kwangu mimi naamini kwa mazingira ya Tanzania. Yes.